Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyihil karim Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tunaendelea na nasaha za mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tunakumbushana, tukiwa tunajaribu kuelezana na kupeana tahadhari juu ya yale makosa madogo madogo ambayo watu wanayazingatia kwamba ni wakati fulani wanazingatia kwamba wanachokiamini ndio usahihi, lakini kumbe usahihi upo kinyume na hivyo ambavyo wao wanaamini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado tunajaribu kuangalia leo hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaangalia kipengele ambacho kidogo tunajua kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanatakiwa tuswali tarawih. Lakini mtu anawezekana akaja akaanza kuuliza swali, hivi swala tarawih wanawake wanaswali ama hawaswali? Na inawezekana akauliza swali hili baada ya kuona kwamba baadhi bali sehemu nyingi hajamwona mwanamke akiswali, bali wanawake watabaki nyumbani wakiwa wameshamaliza kuftari, wanajipanga kupumzika kidogo na kuweza kuandaa daku. Ndicho kitakachoonekana ndio kazi kubwa ambayo wanaifanya. Lakini tujaribu kuangalia, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam analizungumziaje hili? Au Uislamu umefundisha nini? Swala ya tarawehi ni kwa wanamume peke yao ama swala ya tarawehi ipo kwa wanawake pia? Watu wengi wakiwa wanaamini kwamba swala ya tarawehi wanawake wala haiwahusu, bali nao wahusu swala ya tarawehi ni wanamume tu. Watu wengi wanaamini namna hiyo, lakini swala hili Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu, yeye anasema lamma kanat fi lailati thalitha jamaa ahlahu wa nisaahu wan nas faqama bina. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule mtiririko wa swala yake ya kuswali tarawih, aliswalisha siku ya kwanza, watu wakatoka wakapenda, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hiyo siku ya tatu maelezo anazungumza Abi Dharr Al-Ghifari anasema lamma kanat fi thalitha, ilipokuwa katika siku ile, siku ya tatu, fi lailati thalitha jamaa ahlahu wa nisaahu wan nasa faqama bina, ay an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya watu wake, lakini aliwakusanya wanawake zake na aliwakusanya watu, faqama bina, akasimama kutuswalisha sisi. Abi Dharr anakusudia katika hadithi anasema ai an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ninamkusudia kwamba huyo aliyesimama kutuswalisha alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta khashitu an yafutana alfalah, anasema mpaka nikahofia isije yakatupita sisi mafanikio, yani watu wanafanikiwa alafu sisi tukawa hatufanikiwi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba vipi? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe swala ya tarawehi hii imekuja kwa watu wote, sio kwa maana ni wanamume peke yao. Kwa tujaribu kukaa na kukumbushana. Leo ndugu yangu Muislamu unanifuatilia, unanitazama, wewe leo hii unakwenda msikitini, lakini kuna uwezekano mke umemwacha nyumbani, anajishughulisha na mengine, lakini je, anajishughulisha na jambo gani? Kama hakuja kutokana na dharura zake kwamba hawezi kuja kutokana na shughuli zake zilizokuwa pale nyumbani, sawa. Lakini wakati huo bado haijawa ni kikwazo kwamba yeye hawezi kwenda kuswali. Kama itakuwa ni fursa ipo, khalas, baadhi ya misikiti zio yako maeneo ambayo wanawake pia wana sehemu ya kuswali. Kwa hiyo tusiwanyime hizo fursa, tuwaache na wao waende, lakini tukiwa tunahakikisha kabisa katika mazingira, sio kwa maana wanaenda tu, waende katika mazingira yaliyokuwa salama, waende katika mazingira ambayo kuepukana na yale makatazo yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja ameyatahadharisha. Wasiende wakiwa wamejipamba, wasiende wakiwa wamejitia manukato, waende wakiwa katika hali ya stara nzuri, ili isifike wakati kule kwenda kwao ikawa wanakwenda lakini kwenda kufitinisha watu, lakini ikawa wanakwenda pamoja na makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa wanakwenda kule ikawa ni shaitani ndiyo ambaye anawapeleka kule. Isifikie katika hali kama hiyo. Mazingira yako salama, mazingira yako na amani, lakini ukiangalia wanakwenda kwa kufuata taratibu zote ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziamrisha, basi wakati huo kama kuna amani ya kutosha katika sura kama hiyo, tunaweza tukawaruhusu wakaenda kuswali misikitini, wakafanya ibada zao, na wao wakaswali tarawehi, na wao wakapata kheri. Baada ya hapo wakarudi nyumbani Kuja kuandaa daku. Sio lazima daku kipikwe chakula ambacho kitatumia muda mrefu mpaka ikafikia wakati ikaonekana kwamba bana kwa kazi bana wewe huwezi bwana, au kwa kazi mimi siwezi tena kwenda kuswali tarawih hata siku moja. Hapana. Daku viko vitu vichache kabisa. Leo hii daku unaweza ukala tende tu basi na maziwa, kesi imekwisha, wala hakuna mtu atakayekaa chini kuanza kupika. Haipo hilo. Leo ukiangalia mama zetu, dada zetu, muda mwingi wanaotumia katika kuandaa iftari, muda mwingi wanatumia katika kuandaa daku, kana kwamba vile Ramadhani ikifika wao ni watu wa kupika tu basi, hata ibada nyingine unakuta kwamba hawafanyi. Sasa nikukumbushe kwamba hata swala ya tarawehi mwanamke pia naye kwake imewekwa ni sheria, na yeye pia anaweza kwenda kuswali swala ya tarawehi. Kama ulikuwa unaona kwamba yeye labda hahusiki, basi naye anahusika. Na kama ilikuwa unamzuia labda au yeye mwenyewe anaona kwamba kazi ni nyingi, basi kujaribu kupunguza zile kazi, kwa sababu daku sio kwa maana kwamba ni chakula cha kushiba, chakula kizito, sio katika sura kama hiyo. Hata pia watu wa afya, ukiwafuata ushauri wa watu wa afya, watakwambia ni chakula gani kizuri katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, hasa kufanya daku. Kufikia hapa leo hii niseme kwamba tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kukubaliwa ibada zetu, atujalie kuwa ni wenye kukubaliwa saumu zetu, lakini pia visomo vyetu vya usiku. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.